Waislamu, sasa Allah anathibitisha ya kuwa Mtume Muhammad ni bashir. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka inna arsalnaka shahidan wa mubashira wa mubashira wa mubashira wa nadhira. Ewe Nabii Muhammad, hakika sisi tumekutuma wewe kwanza kuwa shahidi na kuwa mwenye kutoa habari njema. Hii ni katika suratu Al-Ahzab. Katika suratu Al-Isra anasema wama arsalnaka illa mubashira, wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe nani? Mubashira, mtoaji wa habari njema, mtoaji wa bishara. Bishara ndio imetokana na nini? Bashara yubashiru bashirun bi bisharatun, ama sio? Kwa hivyo hii ni aya iliyokuja katika suratu Al-Isra. Huu ni wasifu wangapi? Wangapi? Katika suratul Baqara anasema tena inna arsalnaka bilhaqqi bashira bashira wa nadhira, hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad kwa haki ili upate kuwa bashiran, mtoaji wa bishara, bashiran, mtoaji wa habari njema, bashiran, mwenye kuwapa watu matumaini, wa nadhiran, na mwenye kuwaonya watu kutokana na adhabu za Allah. Ama wasifu wa tano miongoni mwa wasifu wake ni an-nadhir. Na bashiran, ikija mara nyingi neno la bashiran lazima ifuate nadhiran. Nadhir, nadhirun, nadhiran, ala hasab ya lugha ya Kiarabu ina maana ya kuwa mtoaji wa onyo, sio mtoaji wa habari mbaya. Usije ukasema bwana wa bididdiha tatabayanu al-ashya, ukigeuza neno ndio utapata tafsiri yake, yani opposite yake. Hapana, mafhumu al-mukhalafa hapa haionyeshi ya kuwa kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bashir, mtoaji wa habari njema, ni mubashir, mtoaji wa habari njema, basi kinyume chake atakuwa mtoaji wa habari mbaya. La, atakuwa muonyaji. Nani anajua maana ya kuonya? Maana yake nini? Waarabu wanasema man andhara faqad i'tadhara. Hebu semeni man andhara faqad i'tadhara, mwenye kutoa onyo amejivua na lawama. Onyo maana yake nini? 1, 2, 3 sio nzuri. Ukiendelea kufanya mwisho wako utakuwa 1, 2, 3. Mafikio yako yatakuwa 1, 2, 3. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ametupa habari njema, pepo iko hivi, kuna mto wa maziwa, kuna mto wa asali, kuna mto wa pombe, kuna kila kitu, lakini baadaye tena kaja akatueleza moto ulivyo, kwamba bwana Jahannam una milango 8. Jahannam mtu mmoja atasimamiwa na malaika 19 kumwadhibu. Jahannam ina maji ya moto, watu wa motoni chakula chao ni mwiba, kadha wa kadha na mambo kadha ameeleza. Kwa hiyo ni mubashir, wakati huo ni nani? Ni mundhir. Kwa hiyo nadhir na mundhir yote ni katika majina au katika wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa hilo Ni aya hizi hizi tulizosoma, kwa sababu tumesema aya hizi mara nyingi maneno haya mawili hufanyaje? Hufuatana, kama ambavyo innal ladhina amanu wa amilu salihat lazima zifuatane, wa aqimu salata wa atu zaka zinakuja mara nyingi. Sasa aya ile ile ya kwanza Suratul Isra, wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, wala hatujakupeleka wala hatujakutuma isipokuwa upate kuwa kwa watu wako mtoaji wa habari njema na muonyaji juu ya yale mambo mabaya wanayoyafanya. Al-Isra. Al-Baqara, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma kwa haki ili upate kuwa bashiri, bimaana mtoaji wa habari njema, mtoaji wa bishara, lakini wakati huo huo ili upate kuwa muonyaji juu ya watu wako. Kwa hiyo huu ni wasifu wa ngapi? Watano. Ukienda katika suratu Sad, Allah anamwambia waambie, miongoni mwa kazi zangu na wasifu wangu mimi ni kuwaonya watu. Akasema qul innama ana mundhir, waambie qul innama ana mundhir, waambie ya kuwa hakika si vinginevyo mimi Muhammad ni mtoaji wa onyo kwenu nyinyi. Lakini katika suratu Ar-Ra'd anasema tena innama anta mundhir wa likulli qaumin had, hakika si vinginevyo we Muhammad ni mwonyaji juu ya watu wako, na kila kaumu wana kiongozi wao anayewaongoza katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo huu ni wasifu wangapi mashekhe zangu? Watano. Wasifu wa sita, Allah amemwita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ashahid, shahidi. Shahidi wa nini? Allah anasema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahida, inna arsalnaka shahida, ewe nabii, hakika sisi tumekutuma wewe kuwa shahidi. Hii ni katika suratu Al-Ahzab. Katika suratu An-Nahl anasema wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahida, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wajina bika shahidan ala haula. Kumbuka siku hiyo ya Kiyama, pindi ambapo tutakapowaleta juu ya kila umma shahidi kutokana na nafsi zao, na siku hiyo tutakuleta wewe kuwa shahidi juu ya hawa watu wako. Hii ni An-Nahli. Ama An-Nisa, aya ambayo ndio imemliza sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ile aya maarufu ambapo alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Quran. Akasema aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee wakati Qurani hii hii umeteremshiwa wewe. Akasema ashtahi an asma'ahu min ghairi, wa fi riwaya uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda natamani kuwasikia wenzangu wasiokuwa mimi wakiisoma Qur'ani tukufu. Abdullah ibn Mas'ud bingwa kusoma Qur'ani, msomaji mkuu kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaanza kusoma mwanzoni mwa suratu akaanza kusoma mwanzoni mwa suratu Nisa. Alipofika katika aya iliyosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin Shahid wajina bika ala haulai shahida fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin. Hebu niambie ewe Muhammad, itakuwaje siku hiyo pindi ambapo kila umma tutakapomleta shahidi juu yao? Kisha akasema wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad kuwa shahidi juu ya umma wako. Abdullah ibn Mas'ud anasema aliposoma aya hii, tahamaki anasikia sauti ikimwambia hasbuk, hasbuk, yatosha. Akasema niliponyanyua kichwa, fa idha ainahu tadhrifan tadmi'an, fa idha ainahu tadhrifani wa tadmi'ani, nilipomtazama macho yake yamekwisha badilika, tayari yanatoa machozi. Kwa hiyo miongoni mwa wasifu wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasifu wake kuwa yeye ni nani? Shahidi. Na sio mashahidi wa mahakamani, mashahidi feki ambaye akikatiwa tu huku Mombasa mnaita akipewa mapeni. Kwetu sisi peni ni hapa hii. Muona habari nzito hii? Hii tunaita peni. Nyinyi mapeni mnaita nini? Pesa. Akipewa mapeni tu mtu anakwenda kutoa ushahidi wa uongo. Huyo shahidi sio shahidi feki huyo. Shahidi original ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wasifu wa ngapi? Wa sita. Wasifu wa saba, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu, amemtaja, amemwita kwa wasifu kuwa yeye ni an-nur. Manake ni mwangaza, nuru. Katika Suratul Maida Allah anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika bila ya shaka amekwisha kujieni kutoka kwa Allah nuru, imekwisha kujieni kutoka kwa Allah nuru, na imekwisha kujieni kutoka kwa Allah kitabu kilicho wazi wazi kabisa. Nuru ya hapa ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika ulama wanasema Uislamu na Waislamu katika bakhti na bahati tuliyopewa, tumepewa nuru za aina ngapi? Nuru za aina ngapi? Mwangaza wa aina ngapi? Tatu. Rabbuna nurun, Mola wetu kwanza ni nani? Allahu nuru samawati wal ard. Allah ni mwangaza, ni nuru ya mbingu zote saba na ardhi zote saba. Nuru ya kwanza, eh? Nuru ya pili ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nur, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika si vinginevyo imekwisha kujieni, amekwisha kujieni kutoka kwa Allah nur. Nuru ya tatu, Qur'ani. At-Taghabun. Allah anasema fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Fa'aminu billahi wa rasulihi Muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha. Indana kam nur? Thalatha nur. Rabbuna nurun wa nabiyuna nurun wa kitabuna nurun. Hal fi alhaqiqa fi alwaqi' nahnu alana معاشر المسلمين في هذا العالم كله نعيش في النور أم نعيش في الظلمات؟ Tuna nuru tatu. Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Sasa kiuhalisia, kimazingira, kireality, sisi tunaishi, Waislamu wa sasa duniani kote, tunaishi ndani ya nuru au ndani ya kiza? Nataka mseme Waislamu, msiogope. Wewe sema vile unavyoona. Inawezekana mwingine anaona bwana tuko ndani ya yani full nuru, tena nuru kujiachia kabisa. Huku Waislamu wa sasa tumo, maisha yetu tumo ndani ya nuru au ndani ya kiza? Ndani ya giza. Laiti tungekubali kuishi ndani ya nuru hizi tatu, ingelikuwa sasa hivi habari zetu zingine. Kwenye sayari tunakwenda sisi, kwenye uchumi tumeshika sisi, kwenye kila kitu sisi tuko juu kabisa. Nuru jumlisha nuru ngapi? Sawa sawa ngapi? Moja jumlisha moja ngapi? Mbili. Nuru jumlisha nuru jumlisha nuru tena ngapi? Wanachuoni wanasema nuru jumlisha nuru jumlisha nuru sawa sawa nuru. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo miongoni mwa wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni nani? Ni nuru. Wasifu wa ngapi huo? Wa saba. Wasifu wa nane, hapa sasa ndo nitagusia ile ya kwanza, tofauti baina ya nabii na mtume, na mtanipata tu biidhni Rahman. Wasifu wake mwingine, miongoni mwa wasifu wake, yeye ni mtume, yeye ni nabii wa mwisho, yeye ni nabii wa mwisho. Huu ni wasifu. Hakuna nabii katika manabii wote unaowajua wewe aliyepewa wasifu kwamba yeye ni nabii wa mwisho, isipokuwa huu ni wasifu maalum kwa mtu maalum, na hakuna maalum isipokuwa maalum, na maalum wa hapa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suratul Ahzab, sura 33, Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad, aba ahadin min rijalikum, baba wa mmoja wenu, moja ya watu wenu, moja ya watu wenu. Walakin, lakini Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyina, na ni mwisho wa manabii. Katika aya hii kumetajwa jina la mtume kisha jina la nabii. Aliposema walakin Rasulullah, lakini ni mtume wa Allah, katika siyagh ya kawaida, katika siyaq ya kawaida ilitakiwa ije hivi, lakini ni mtume wa Allah na ni mwisho wa mitume.
Mtume ni tume, ama sio? Lakini imekuja, lakini Muhammad ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Kwa nini? Tunarudi pale pale, tofauti baina ya nabii na mtume. Kipi kinachoanza kati ya unabii na mtume? Unabii, au sio? Kwanza unakuwa nabii kisha unakuwa mtume. Kwa hiyo Allah anataka kutuambia ya kuwa achana na ile levo ya utume, huo unabii umekwisha pigwa kufuli. Hakuna tena nabii mwingine zaidi ya Nabii Muhammad. Kwa hiyo ikiwa unabii umefungwa, mimbabi aula na utume ushafungwa. Kwa hiyo akija mtu leo akisema yeye ni mtume, tutamwambia wewe una matatizo ya kapime. Hospitali ya wenye akili hapa inaitwaje Mombasa? Potiriz. Bwana ndio wenyewe ukapelekwe Potoriz. Poti. Potiriz. Ukapimwe, ukachekiwe kidogo, wewe utakuwa hauko sawa sawa, kuna fuse kama 12 zimeachia. Na ndio maana kuna jamaa sisi huwa tunawapinga sana, na mimi nawapinga mpaka kiyama. Wao wanasema utume unaendelea na baada ya Muhammad kaja mtume mmoja anaitwa Ahmad Mirza Ghulam. Si mnawajua? Ahmadiyya wanajiita eh? Lakini sisi tunawahitaji Makadiani. Sisi tunawaita Makadiani. Naeleweka Waislamu eh? Yaani kwa picha nyingine, katika mazingira ya kawaida, serikali ya Kenya itangaze leo ya kuwa kuanzia leo hakuna mashule, hakuna tena kusoma, tunafunga shule zote. Nani anaweza akatokea kuwa mwalimu? Shule zikifungwa kwa wanafunzi waliopo sasa, hatutegemei tena kuwa na mwalimu baadaye, kwa sababu ile we mwalimu lazima uwe nani? Mwanafunzi. Sasa Allah ametangaza ndani ya Qur'ani ya kuwa unabii nimeshaufunga. Ndio maana aya hii inahitaji mazingatio. Walakin rasulallahi haikuja wa khatamal mursalin, ikaja walakin rasulallahi wa khataman nabiyin. Muhammad hakuwa baba wa mmoja wenu, lakini yeye ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Jamaa wanasema khatam ina maana nyingi. Miongoni mwa maana ya khatam pete, wanavyosema eh? Miongoni mwa maana ya khatam ni na nini? Muhuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad si nabii wa mwisho, si mtume wa mwisho, bali Mtume Muhammad ni muhuri wa mitume, ndio wanavyodai. Sisi tunawaambia okay, tasliman jadaliyan, tutakubaliana na nyinyi kwa muda mfupi ili mjadala uendelee. Wewe leo andika barua, ukishamaliza barua yako unatia nini? Sahihi. Baada ya sahihi unapiga nini? Ushawahi kuona muhuri unapigwa juu ya barua kule kwenye yahusu? Muhuri unapigwa wapi? Si mwisho wa barua? Tukawaambia bwana, kama mtalazimisha kwamba khatam si nabii wa mwisho, khatam ni muhuri wa mitume, basi si ndio aliofunga barua ya mitume? Si ndio muhuri unafunga kila kitu? Au baada ya muhuri tena unaweza tena ukaandika? Naeleweka jamani? Kwa hiyo wasifu wa nane wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upi? Ni khatam annabiyin, ni mwisho wa manabii. Ama wasifu wa tisa, Allah subhanahu wa ta'ala amemwita rahma. Amemwita rahma. Kiswahili tunasemaje rahma? Huruma. Swali moja ni kuulizeni, tabia ya huruma, upendo, kutia imani kati ya sisi Waislamu na jamaa upande wa pili, nani wanaonekana design yao ya huruma huruma sana?
Semeni ukweli tu. Angalia nursery school ya Waislam, nursery school ya jamaa upande wa pili. Mateachers wa huku na mateachers wa huku, wepi ambao wanawahendo watoto, wanawahurumia, wanawatunza kama yai, akilia kapewa pipi, wapi? Sisi kwetu bakora, sio kongoto, eh? Sasa kwa nini leo tabia ya huruma, ule ulaini, upole, usimpo, kwa nini umechukuliwa na watu wengine wakati sisi mtume wetu miongoni mwa wasifu wake ni baba wa huruma? Allah anasema katika Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakupeleka wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa ili uje kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Tena lilalamin, walimwengu mzima, Waislam wamo, wasiokuwa Waislam wamo, wanyama wamo, ulimwengu mzima wamo, majini wamo, malaika wamo. Fakullu ma siwa Allahi alam, kila kilichokuwa sio Allah, wote hawa wanaingia katika walimwengu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona jamaa mmoja amemnyang'anya kuku kifaranga chake. Kifaranga si mnakijua? Sisi watu wa pwani, Dar es Salaam na Mombasa, tunafanana sana kilugha, isipokuwa kidogo kuna mambo yanatofautiana, kama nilivyosema hapa, peni huku pesa, kule kalamu, mtindi kule kwetu sisi ni nini yale maziwa yaliyoganda, huku mtindi nyinyi pombe, sio bwana? Hata kuna siku tumealikwa chakula hapa Mombasa, sijui sikumbuki mwaka gani, nikasema jamani, hebu naomba mtindi. Watu wakasema shehe naomba mtindi. Kumbe mimi nakusudia nini? Maziwa mgando mnaita, eh? Sisi tunaita mtindi jamani. Kwa hiyo tuvumiliane, kuna changing kidogo, kuna tofauti kidogo baina ya lugha yetu na lugha yenu. Kifaranga, jamaa alimchukulia mtoto, alimchukua kifaranga cha kuku. Kuku mara nyingi ukimnyang'anya mwanae anafanyaje? Anakuwa mkali, tena anaweza akapaa akaja kwenye usawa wa sura yako, na usipoangalia vizuri akakukata makucha. Mtume alipoona bwana alikasirika, anasema nani anayemuudhi huyu mama juu ya mwanae? Kisha akamwambia, hakika wanyama wana haki zao, wahurumieni wanyama, hakika hawajui kusema. Kisha baada ya kumkataza yule sahaba akamwambia, mnaonaje mama anavyompenda mwanae? Akasema bwana, kuku kiboko kwa mtoto wake. Akasema basi Mola wenu anakupendeni na anawahurumieni kuliko kuku huyu anavyompenda na kumhurumia kifaranga chake. Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Yeye anasema innama bu'ithtu rahmatan muhdah. Katika riwaya nyingine anasema ana rahmatun muhdah, mimi ni rahma iliyotolewa tunu kwenu nyinyi, mimi ni rahma iliyotolewa zawadi kwenu nyinyi. Kwa huu ni wasifu wa Mtume Muhammad. Lazima Muislamu uwe na huruma. Ukikosa huruma umekwisha. Mtume SAW anasema katika hadithi sahihi kabisa, anasema la yunza'u rahmatu illa min shaqiyin. Rahma, huruma, tabia ya huruma havuliwi, hanyang'anywi isipokuwa mtu ambaye ni muovu. Ukikosa rahma, ukikosa huruma, wewe ni muovu. Na kuna watu katika sisi ukosefu wake wa huruma, rahma na kuwa muovu, anajisifia, mimi sugu bwana, mimi unanijua bwana, sirudi nyuma, mimi sina huruma bwana, maana yake mimi muovu bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni wasifu wa 9. Ama wasifu wa 10, ndiye mtume pekee, narudia, ndiye mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote. Wasifu nambari 8 tumesema ndiye mtume pekee na nabii pekee wa mwisho.
Ni wasifu maalum kwa mtu maalum, naye ni mtume wetu Muhammad. Wasifu wa 10 ndiye mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote. Katika suratu 7 Allah anasema wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Wala hatujakutuma ewe Muhammad illa kafatan linnas, isipokuwa kwa watu wote. Billah, nani katika nyinyi anamjua nabii au mtume aliyetumwa kwa watu wote isipokuwa Mtume Muhammad? Nani? Nabiyullahi Isa alayhi salam ametumwa kwa kina nani? Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila. Hata katika Bible kuna sehemu yeye mwenyewe anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo, sawa, aliyepotea wa wana wa Israeli. Sasa ni mtume wa wana Israeli. Sasa si Waafrika hapa tunafuata nini hapa? Ndio nakuulizeni nyie, hakutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Sisi wa Afrika tunatafuta nini hapo kwa Isa? Sisi wa kwetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, wasifu wa 10 ni mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote. Tena katika lugha nyingine anajulikana kwamba ni Rasulu thaqalaini, wathaqalani huma al-insu wal-jin, ni mtume aliyetumwa kwa watu wote, yani kwa viumbe wa aina mbili, binadamu na majini. Ama wasifu wa 11 Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika suratu At-Tauba. Na suratu At-Tauba ni sura ya 9. Sawa jamaa? Suratu At-Tauba ni sura ya ngapi? Ya 9. Chukua sasa aya nambari 128. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, yanamhuzunisha yale yanayokutaabisheni na anakuhangaikieni sana, na kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Kwa hivyo wasifu wake wa 11 ni mtu mwenye mapenzi ya hali ya juu kwa watu wake, mwenye kuhuzunishwa na yale yanayowapa tabu na mwenye kufurahishwa na yale yanayowafurahisha watu wake. Naeleweka Waislamu eh? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha siku moja alimwona alisujudu katika sijda, akarefusha sana, akarefusha sana, akawa anasikilizia dua anayoomba, anaomba dua hii: ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ewe Allah umma wangu, ewe Allah umma wangu, ewe Allah umma wangu. Alipomaliza akamwambia, sijakusikia ukijiombea, unaombea umma wako. Akasema naam. Na siku ya Kiyama kila nabii na kila mtume atasema ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi yangu, kasoro Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye atasemaje? Ya Rabbi Ummati, ewe Allah umma wangu. Kwa hiyo mwenye pupa na watu wake, mwenye kuwajali watu wake, mwenye kuwathamini watu wake, mwenye kuhuzunishwa na yale yanayowapa tabu watu wake. Ama wasifa 12 nayo ni wasifu wa mwisho katika wasifu 12, japo hana wasifu 12, ni zaidi ya wasifu 12 kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Sahibul khuluqil a'la wa sahibul khuluqil azim, ni mwanadamu pekee aliyefikia kileleni kabisa mwa tabia zilizo njema. Hii aya ipo katika sura gani? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim, na hakika yako wewe Muhammad upo juu kabisa ya tabia njema. Ikiwa tabia ipo madaraja, basi ile daraja ya mwisho kabisa ya juu kabisa ndiyo tabia, ndiyo daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika mmoja wasemaji anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, in kana lil akhlaqi fi hadhihi dunya ruknun qa'imun fa anta albani, ikiwa tabia njema hapa duniani zina nguzo zake zinazoonekana, basi fundi aliyejenga nguzo hizo ni wewe peke yako, ewe Mtume Muhammad. Amesifika kuwa na tabia njema. Waislamu wa sasa tunasifika kuwa na tabia njema, tabia mbaya, na ukamilifu umeondoka. Ala, unasikia haya maneno? Wamekufa wanaume, mimi na wewe kumbe nani? Ni wanaume kweli, lakini huyu msemaji anakusudia mimi na wewe ni wanaume tu wa ndevu na nini, wa hurul ain. Lakini kama wenzetu wana imani, ucha Mungu, ikhlas, yaqini. Ndio maana wenzetu walikuwa wanapendana. Waislamu wa sasa tunapendana, tunachukiana. Adui ya Muislamu sasa hivi ni nani? Muislamu akirogwa inawezekana kabisa akarogwa na nani? Muislamu akipata matatizo inawezekana matatizo haya yametokana na nani? Muislamu mwenzake. Turudi katika dini yetu, tushikamane na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni wasifu 12 za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu. Pale ambapo nitakuwa nimepatia basi ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale ambapo nitakuwa nimekosea, nimetereza, nimechapia, basi itakuwa imetokana na nafsi yangu mimi mwenyewe pamoja na sheitan. Na hakika hakuna aliyokamilika, alkamalu lillah wanuqsanu lilmakhluq, ukamilifu ni wa Allah na mapungufu ndiyo ya wana wa Adam. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.